Mungu anasema ninyi mabaki ya Yusufu, ninyi chagueni mema wala si mabaya, ili Bwana awatendee mema ninyi mabaki ya Yusufu.
God says, you choose good and not evil, that the Lord may do good unto you, not evil.
Vile Yusufu alivyokuwa na utukufu mwingi na Mungu kudhihirika kwake, maana yeye alikuwa amechagua mema.
The way Joseph had a lot of glory and God manifesting himself unto him, because he had chosen good.
Uongo anaukataa, zinaa anazikataa.
He refuses lies. He rejects pleasures.
Ninyi japokuwa mabaki ya Yusufu, lakini mbona mmechagua mabaya?
Though you are the remnants of Joseph, but why have you chosen evil?
Mungu ataonekanaje katikati yenu?
How will God be seen in your midst?
Na mmechagua mabaya.
And you've chosen evil.
Yusufu wetu ni mama mwanzilishi na baba missionary.
Our Joseph is the founder mother and the father missionary.
Sisi ni mabaki yake sisi.
We are the remnants of them.
Mungu ili aonekane katikati yetu, hataonekana maana sisi ni mabaki yake, mpaka tuchague mema.
One in our midst will he'll never be seen because we are the remnants. It's until we choose good.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuchague mema, tuchague mema kama yeye alivyochagua mema, akamtumikia Mungu, akaacha hata wanawe mwaka mzima hawaendi shuleni, maana wahubiri wawatikitia kwenda kuhubiri, ndio ametuachia urithi huu wa baraka hizi zote.
We choose good. Choose good as he chose good. He served God and forsook his children. The whole year not going to school. The preachers to get the fare to go and preach the gospel. That's why he has left the inheritance for us here.
Lakini mkigeuka ninyi mchague mabaya, Mungu hataonekana katikati yenu.
But should you change and choose evil, God will never be seen in our midst.
Haleluya!
Hallelujah.
Watakuja waseme kulikuwa na mabaki ya Yusufu hapa, wako wapi?
They'll come and say, we had the remnants of Joseph here.
Maana Mungu hana upendeleo, hata kama mabaki ya Yusufu.
Because God is not respect of persons. Even you have the remnant of Joseph, but you've chosen evil, you're committing that.
Lakini leo wamechagua mabaya, ndio nayafanya. Watakuja sema hapa kulikuwa na watu hapa walikuwa wakijiita watu wa missionary, maana mmechagua mabaya, si mema.
They'll come and say, we had people here. They used to call themselves missionaries people because you've chosen evil, not good.
Na Mungu hana upendeleo.
And God is not respect of persons.
Mungu hana upendeleo.
God is not respect of persons.
Chagueni mema, vijana kwa wazee, kwa wasichana, kwa wahubiri.
Choose good. The young men, the elderly, and the preachers.
Chagueni kumtumikia Mungu wa missionary.
Choose God of missionary.
Baraka ziko, uzima upo.
Blessings are there. Life is there.
Mungu hana upendeleo.
God is not respect of persons.
Hamtabarikiwa maana ni mabaki ya Yusufu na mmechagua mabaya.
You won't be blessed because you're the remnants of Joseph and you've chosen evil.
Mungu hana upendeleo.
God is not respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same. We won't be blessed because you are the remnants of missionary or the founder mother and you've chosen evil, going to pleasures and adultery and drunkenness and bitterness and lies.
Hatutabarikiwa mazi ni mabaki ya missionary au ya mama mwanzilishi, na umechagua mabaya, kuendea nasa na zinaa na ulevi na uchungu na uongo. Mungu hataonekana.
God will never be seen.
Watakuja sema kulikuwa na watu hapo, maana hawakufuata Mungu wao, walichagua mabaya.
They'll come and say, we had people here. Because they never followed their God. They chose evil.
Chagueni mema, mjaliwe hofu ya Mungu, mrudi kumtumikia Mungu wa missionary, mwache uovu na mtakuwa salama, na baraka ziko na kupona kuko kwa imani.
Choose good. Be endowed by the fear of God. Come back and serve God of missionary and forsake evil, and you'll be saved. And blessings are there. Healing is also there. By faith.
Mtafika mahali mtamwita Mungu, atawasikia.
You'll come call God and he'll hear you.
Hasikii maana mmechagua mabaya.
He doesn't hear because you've chosen evil.
Ndio waona ni hofu kila mahali, hofu kila mahali, hofu kila mahali, maana mmechagua mabaya.
That you see anxiety all round because you've chosen evil.
Manunguniko, uchungu, kulaumu, kuchukia, tokeni huko.
Murmuring, bitterness, blaming, hating. Get out of that place.
Mungu anawangoja, maana yeye hana upendeleo.
God is waiting for you. Because it's not respect of persons.
Tusomee.
Read for us.
Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Yachukieni mabaya, yapendeni mema, mkaithibitishe haki langoni. Yamkini kwamba Bwana Mungu wa majeshi atawafanyia fadhili mabaki ya Yusufu.
See good and not evil, that ye may live, and so the Lord God of hosts shall be with you, as he hath spoken. Hate the evil and love the good, and establish judgment in the gate. It may be that the Lord God of hosts will be gracious unto the remnant of Joseph.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu hana upendeleo.
God is not respect of persons.
Mungu hana upendeleo.
God is not respect of persons.
Anafanya kazi na wachaguao mema, si mabaya.
He works with those who choose good and not evil.
Haijalishi, haleluya, haijalishi una cheo gani, hata kama una cheo gani,
It doesn't matter. Hallelujah. It doesn't matter your rank. Whichever rank you have,
una digrii ngapi, lakini waendea mabaya, umechagua mabaya, watakuja sema hapa kulikuwa na mtu hapa.
whichever degrees you have, but you go to evil, you've chosen evil, they'll come and say, we had one here.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is not respect of persons.
Mkitaka tuwe mabaki ya Yusufu, Yusufu wetu ni baba mwanzilishi, mama mwanzilishi, ili Mungu adhihirike kwetu.
If you want us to be remnants of Joseph, our Joseph is the founder father and the founder mother. For God to manifest in us, choose good, loving each other, esteeming each other better, and forsaking pleasures and lies and drunkenness.
Chagueni mema, kupendana, kuhesabiana bora, kuacha zinaa na uongo na ulevi, turudi kutenda haki, tutakuwa mabaki yenye baraka kama yeye mwanzo alivyokuwa na baraka.
We come and do righteousness, will be the remnants with blessings, as he had blessings, the founder.
Lakini mwachagua mabaya, Ndio Nehemia anasema mimi nilikuwa liwali kweli, lakini sikufanya yale maliwali waliotangulia waliofanya.
But you're choosing evil. That's why Nehemiah says, I was a governor, but I never committed what the four governors did.
Wao waliwanyang'anya vyakula vyenu na fedha zenu na watumwa wao wakawatawala, lakini mimi sikufanya hivyo, maana nilimcha Bwana.
They denied you your food and all your silver, and they ruled your servants. But I never committed that because I fear the Lord.
Sikufanya hivyo, sikufanya hivyo, nilimcha Bwana.
I never committed that. I never did that.
Sikufanya hivyo, nalimcha Bwana.
I never did the same. I fear the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.